Guys, mambo vipi? Mko poa? Kwa upande wangu mimi niko swadakta kabisa, ni Official Rose D. Kwa mara nyingine tena niko kwa ajili ya kuhabarika, niko kwa ajili ya kukuhabarisha. Kipi ambacho kimeweza kumake headline? Nikwambie mwanafamilia, subscribe ili tuhabarishane. Leo niko na story ambayo Zari amejibu kauli ya Diamond, amtaka wakapime DNA baada ya kusema watoto wanaowalea wengine huenda siyo damu yake. Ni story ambayo inamhusisha nyota wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz, ambaye amezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii mara tu baada ya kudai kwamba baadhi ya watoto wake huenda si wa damu yake. Ametoa kauli hiyo katika mahojiano ya televisheni akitaja changamoto za uaminifu katika mahusiano ya zamani, na kauli hiyo imechochea hisia kali pamoja na mijadala yenye mitazamo tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, ambako bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye anajulikana pia kama Nasibu Abdul alizungumza kwa uwazi kuhusu wasiwasi wake alioupulizwa kuhusu maisha ya kifamilia. Anasema, naweza kuwa si baba wa damu wa baadhi yao, lakini bado ni watoto wangu kwa moyo. Aliweza kusema bila hofu, unaambiwa Diamond Platnumz. Na maneno haya yamefufua kumbukumbu za uvumi wa zamani kuhusu Petnat, hususan wakati uvumi kuhusu mtoto wake wa kwanza Princess Tiffah ulipovuma miaka kadhaa iliyopita. Watoto na mahusiano yake. Sasa hapa Diamond ana watoto na wake wa zamani watatu, utaweza kukumbuka hilo mwanafamilia wa Biomedia. Na mitandao ya kijamii imeshuhudia mchanganyiko wa maoni. Wapo waliomlaumu kwa kuzungumzia hadharani masuala ambayo yanahusu watoto, wakiona yanafaa kushughulikiwa pengine faragha. Watoto hawastahili kuwa katikati ya migogoro ya watu wazima, aliandika shabiki mmoja upande wa Instagram, ambaye huyo ni mfuasi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Wengine walimtetea wakisema ana haki ya kutafuta ukweli, hata mastani binadamu, kama ana mashaka ni bora aseme kuliko kubaki kimya, aliandika mfuasi mwingine katika upande wa mtandao wa kijamii wa X, zamani kama Twitter. Hamisa mara kadhaa hujibu kwa utani ama tunaweza kuita kejeli kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha amekuwa akiepuka mijadala ya hadharani, akisisitiza utulivu kwa ajili ya watoto wake. Na maisha ya mapenzi ya Diamond Platnumz yameweza kuwa gumzo sana kwa muda, tena muda mrefu tu kwenye mitandao ya kijamii tangu kupata umaarufu mnamo mwaka 2009. Kama sijasahau, amehusishwa na wanawake kadhaa maarufu, huku migogoro pamoja na uvumi mbalimbali vikisambaa mitandaoni. Swala la Peternit limekuwa likimfuata mara kwa mara na kila mara linavuta hisia tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki wake, lakini pia kutoka kwenye vyombo vya habari. Sasa vipi kuhusu mtazamo wa wataalamu wa masuala ya burudani na wachambuzi? Wataalamu wa saikolojia ya familia wanasema mijadala ya hadharani kuhusu Paternity inaweza kuathiri ustawi wa kihisia wa watoto. Mambo yakizungumzwa bila mipaka yanaacha alama kwa watoto na familia kwa ujumla. Haya maneno aliweza kusema bwana mmoja wa wataalamu wa mambo ya mahusiano ya kifamilia. Wanaonya kwamba mijadala hii inapovuja hadharani, basi inaweza kuongeza migongano kati ya wazazi na kuathiri malezi ya pamoja. Lakini mtazamo wa kisheria wenyewe, sheria katika mataifa mengi ya Afrika duniani ama duniani Afrika Mashariki inaruhusu kipimo cha DNA endapo tu kuna mashaka katika masuala mazima ya familia. So faragha ya mtoto hulindwa kisheria ili kulinda heshima na utu wake. Iwapo kipimo tu kitaonyesha baba wa kisheria si baba wa damu, hali hiyo inaweza kuathiri masuala ya mirathi na malezi kwa ujumla. Lakini pia athari kwa taswira ya msanii imekaa vipi? Diamond Platnumz anabaki kuwa mmoja wa wasanii ambao wako na ushawishi mkubwa sana barani Afrika, akitambulika kwa nyimbo zilizovuja rekodi sana na ushirikiano na mastaa wa kimataifa. Kila kauli yake huenea kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari. Wachambuzi wanasema kauli hii inaweza kuathiri taswira yake ya kibiashara, hasa kwa wadhamini wake na mashirika yanayoshirikiana naye. Lakini pia wapo wanaoamini kwamba uaminifu wake wa kuzungumza bila kificho unamfanya aonekane wa kweli machoni pa mashabiki zake, na wako mashabiki ambao wanataka sasa Diamond Platnumz afanye vipimo vya DNA kwa watoto wake wote ili basi kuondoa mashaka ambao ameyaonyesha. Wengine wanashauri mazungumzo ya faragha na wake zake wa zamani ili kulinda ustawi wa watoto. Mambo ya kifamilia hutatuliwa ndani ya nyumba, si kwenye runinga, aliandika mtumiaji mmoja ama tunamuita shabiki katika kurasa ya Instagram. Sasa kauli ya Diamond Platnumz imefungua mjadala mpana sana ambao unaugusa si tu maisha ya binafsi bali pia maadili ya kijamii kuhusu namna ambavyo tunashughulikia migogoro ya kifamilia. Iwe ataamua kutoa ufafanuzi zaidi au la, ila ni wazi gumzo hili litaendelea kwa muda mrefu sana. Maisha yake ya kimuziki yanaendelea kung'ara sana, lakini upande wa kifamilia unabaki kuwa sehemu yenye maswali mazito yasiyopata majibu ya moja kwa moja. Lakini mara tu baada ya Diamond kuzungumza kauli hiyo na maneno hayo kuwa mengi mitandaoni, kila shabiki akizungumza lake, huenda kauli hii sasa ya kusema watoto wanaowalea wengine wakawa si wa damu yake imeweza kumfikia aliyekuwa mzazi wake, mzazi mwenzake mwanamama all the way from Uganda mwenye makazi yake South Africa. Hapa tunamzungumzia mwanamama tajiri kweli kweli, bidada Zari the Boss Lady ambaye amemjibu kupitia moja ya interview bwana mkubwa Diamond Platnumz. Zari bana ni kama hajapendezwa fulani hivi na kauli ya Diamond ya kuwa analea watoto wengine ambao huenda si wa damu yake, wamemkimbia kwa vile maarufu. Zari aliweza kusema kuwa kama Diamond haamini kwamba watoto wake aliozaa naye si wake, aidha wote wawili ama hata mmoja kuwa si mtoto wake, basi tukapime public DNA. Majibu tuweke mitandaoni, kila mtu ajue, hata kama sio kwangu, kwa wenzangu ambao wameweza kupata naye mtoto. Hii inakuwa si vizuri kusema kwenye mitandao ya kijamii. Ni bora angewaambia wakapime DNA ili ajiridhishe kama alivyowahi kufanya kwa Daylan mtoto wake na Hamisa Mobetto, ili awe na amani ya moyo wake, sio kulea mtoto alafu kumbe rohoni unaumia kwa kuhisi kwamba mtoto amebambikizwa. Maana sisi kama wazazi wa kike, hii inakuwa inaumiza kumsikia mwanaume ambaye uliwahi kupata naye mtoto hakuamini, anahisi labda umempa mtoto ambaye sio wake. So katika kuzungumza kuonyesha kutoridhika na kauli ya Diamond Platnumz, mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kuongea hivyo. Na kauli hii kwa mzazi mwenzake Diamond Platnumz ni kama ameunga mkono kauli za mashabiki ambao tumeweza kukupitisha kwenye jumbe zao, ambao pia walimtaka Diamond akapime DNA kwa watoto wake wote ambao anawalea. Hii ni kwa ajili gani? Ili kuepusha kujilazimisha kihivyo kulea watoto ambao anahisi pengine si wake, lakini pia kujidhalilisha mitandaoni, maana yeye ni mtu mkubwa sana Afrika. So ni vizuri angekuwa anaweka mambo ya kifamilia private. Mimi ninatamatisha, lakini nikuulize, nini maoni yako juu ya hili mfuatiliaji wa Biomedia? Unadhani ni kweli bwana mkubwa Diamond Platnumz analea watoto ambao si damu yake? Na je, kwa Zari unadhani kati ya Tiffah na Nillan nani huenda akawa si mtoto wake Diamond Platnumz amebambikizwa? Mniambie kunako comment section, alafu mimi nitaweza kupita na ujumbe wako moja kwa moja. Ebana, hii ni Biomedia, endelea kusubscribe, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu.